Mambo vipi? Siku nyingine tena tunakutana hapa hapa katika Vox Pop. Mimi kila siku nakuletea vitu vidogo vidogo tu, lakini maana yake bila shaka ni kubwa sana na inakusaidia katika maisha yako. Isaac the Informer, mimi ndo miliki au sio? Mimi ndo nimetawala hapa. Nakutania. Sikia, nilikuwa najiuliza upendo wa kweli ni upi, kwa sababu kila mmoja anaweza akakwambia nakupenda, lakini asionyeshe ule upendo wa kweli. Nimejaribu kucheki na watu wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, tisa hivi, wananiambia kuhusiana na upendo wa kweli ni nini. Lakini pia na wewe unaweza kucomment kupitia Instagram account yangu hapo Picha Maisha, Hapo andika tu Picha Maisha @PichaMaisha kama inavyopita hapo chini, alafu utaniambia upendo wa kweli ni upi. Mimi naitwa Isaac the Informer, niko hapa nataka nikuonyeshe watu wao wanazungumza vipi upendo wa kweli ni upi na nani yeye anampa upendo wa kweli.
Ni kitu ambacho unatoa na unathamini kile mtu anachokifanya au unachopokea kutoka kwa mtu, anathamini kile ambacho unachokifanya na kukujali.
Kwenye pale sina, basi tunasaidiana.
Unapomheshimu mtu, unapoishi naye vizuri, unapofanya naye mambo mengine yote ambayo yeye mwenyewe anayafurahia, nadhani huo ndio upendo.
Kila mmoja ajue thamani ya mwenzake.
Yaani ni kusaidiana, share things without
kumfanyia jambo mwenzako bila kutaka chochote kutoka kwake.
Unaendana na matendo mema, kwa sababu wanasema kwamba upendo unatokana na jinsi unavyompenda jirani yako.
Amini unamjali kwa kila kitu bila kuchagua kwamba huyu mtu ni wa design gani, labda ananifavor kwa kitu gani.
Si cha kinafiki, bali anatoa moyoni na anakuthamini kwa yale mambo yote unayofanya na anakubali kitu ambacho unachokifanya.
Ukiona kwamba mtu anakupenda kwa sababu ya kitu ulichonacho, siku kikikosa anakukimbia, ujue huo sio upendo wa kweli.
Ukiishiwa basi na mimi nikupe. Kwenye matatizo tushare matatizo, na kwenye furaha tushare furaha pia.
Furaha ya mtu inajidhihirisha upendo ambao anakupa.
Hata kwenye Biblia ya Kikatoliki na yenyewe inaeleza hivyo kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako.
Siku nikiishiwa na wewe nijali. Hapo kunakuwa kuna mlinganyo fulani. Huo ndio upendo wa kweli.
Hata adui yangu mimi nampa upendo siku zote.
Na mimi ndivyo the same applies. Japokuwa mimi na upendo wa dhati kwa kila mtu.
Huo upendo walionihusisha mimi wazazi wangu ndio upendo ambao namlisisha jirani yangu wa karibu.
Upendo kweli naupenda kutoka kwa ndugu zangu,
kwa sababu vitu ambavyo wananifanyia vinanipa furaha.
Upendo wangu nawapa binadamu wote, mimi simchukii mtu.
Mimi kila mtu nampa upendo wa mwisho, inategemea na yeye mwenyewe atakavyonipa upendo wangu. Kidogo mimi niko tofauti.
Mimi haswa narudisha upendo kwa wale wanayenipenda.
Naonyesha wazazi wangu pia.
Aise. Unajua nimefanya ni furahi zaidi. Siongezi kitu hapo kwa sababu unajua bwana, unapozungumzia upendo wa kweli kila mmoja na utafsiri anavyoweza. Lakini kama wengi wamezungumzia kitu cha aina moja, na ukiangalia mmoja anasema mama, baba, dada, familia. Watu wengi sana wamezungumzia familia. Lakini tafsiri nzima ya mapenzi, upendo, ni jinsi ya kumjali mtu na kumpa heshima, kuthamini kile ambacho yuko nacho. Mimi nafikiri sitaki kuongeza vitu vyovyote, lakini pia kitu kikubwa sana, upendo huleta furaha. Hivi sura yangu mimi ilikuwa haina furaha. Nikushukuru sana wewe kwa sababu umechukua, umenipenda, ukachukua muda wako kidogo kutizama tukitiririka katika mada ambayo sisi mimi nitakuwa nakuambia. Nikushukuru sana kwa muda ambao umechukua, lakini next time nitakuja na kitu kingine na kuahidi, yani ni kitu ambacho wewe mwenyewe utaenjoy. Nikushukuru sana Jimmy. Jimmy yuko nyuma kamera, nipe tano mwanangu. Ya, shukrani kwa sana Jimmy. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kufanikisha kwa namna moja au nyingine. Endelea kusubscribe YouTube ili upate Vox Pop nyingi sana kwa jina la Isaac Jolam, ISAACJOLAM. Kuna space katikati kati ya Isaac na Jolam. Andika hiyo YouTube utanipata, utaendelea kupata video nyingi sana kuhusiana na Vox Pop. Hizi ni mada ambazo zinatujenga hasa katika ujana huu, lakini pia usiache kupitia katika page ya Instagram account pale inaitwa Picha Maisha. Pita pale alafu dondoshea ma comment ili next time mimi nije hapo ambapo wewe ulipo. Nikushukuru sana. Bye, mpaka wakati mwingine. Don't touch the dial.